Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepanga kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Ugonjwa. Inaonekana kuna kahasira fulani.
Ati hasira?
Inaonekana kuna kahasira fulani like kuna wewe unamjua, ulimjua lini? Ulimjua lini kichwa yake imenini? Ulimjua when?
Unajua ninakwambia mambo ya ground. Najua na sababu kuna watu wanaletea report kuliko huku ground. Si unaona?
Na si kama umejua kitabu, si ungejua hiyo siku ungechukua hatua fulani kama ni kumsaidia.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Unaona kazi unafanya kufanya.
Hii area yangu nataka nitengeneze watu waone nafanya kazi. Nilitengeneza kule na nasema kazi iko sawa.
Na kwani hizi avocado ni zile mlipeana kwa kaunti ama ni gani?
Si unaona kama hii venye imesaa? Hii ni zile tulipeana.
Nafanya kazi.
Sinasaga hivyo.
Sasa naona leo nimekuita ile mambo ya development ile kuangalia kazi.
Nafanya kazi. Hiyo ndio kazi yangu sasa.
Si ndio?
Hiyo ndio kazi yangu.
Unajua shida ukinipiga vita hivi.
Hata hii boma nataka nisaidie. Unaona vile iko? Ile tanki si niliwanunulia.
Naona ni mpya uliwekea.
Na ile tanki ni mpya.
Na hapo kuna naona ile shida iko huku, naona kama hii maji.
Sababu niliona ukosefu wa maji hapa.
Nasikia ilikatwa na barabara. Hajairudishwa. Wengine walirudishiwa kama ipo hajarudishwa.
Hii maji ni vile tu hawajaniambia. Lakini niko kwa mpango wa hii boma. Niweze kufanya nini?
Watengeneze.
Kusaidia. Sababu kazi yangu yenye nilichaguliwa ni ya kusaidia.
Na hata nilikuwa nashindwa kama ipo ama kama unaijua, lakini umesema uliwapaya ni tanki.
Hii boma naijua.
Wewe si mgeni huko.
Si unaona hii ni yangu ya kazi.
Exactly.
Hawa watu ndio walinichagua niwafanyie kazi. Si unaona venye sasa hapa watajengewa sijui nyumba ya kuku hapa.
Hapo inafaa kutengenezwa. Naona hapo inafaa kujengwa kama ni nyumba ya kuku vizuri.
Watajengewa nyumba ya kuku sababu pande hii
Hata wameniambia kuku zao zilikuliwa sijui na madogi usiku. And then na hiyo choo pia inafaa kuwekwa mlango vizuri. Yaani wafanyie tu waone.
nitawafanyia kazi kabisa.
Yeah?
Si unajua hata ukisikia tu kazi yangu venye iko.
Wakufeel vizuri. Siwezi pinga. Siwezi pinga.
Kazi yangu iko sawa sawa. Hata
Ukiongea vizuri na hao watu wako wenye wanakupigia kura, najua mimi sipigi kura huku.
watanirudisha.
Sasa waongee nao vizuri and then wakuchague. Na pale wako na kuja nikutembeze uone area.
Watanichagua. Kama wamenichagua term mbili.
Ni area yako lakini naweza kutembeza.
Hii area yangu nitatengeneza kabisa.
Tengeneza vizuri. Unaona? Pale hivi ni ya ng'ombe.
Pande hii nataka kuwajengea nyumba ya nguruwe. Waweze kulisha nguruwe na hata nimewapatia zingine na sikula zingine bado siko njiani.
Maito unapeana manguruwe, si ndio?
Na peana manguruwe.
Yaani nimeshinda mapoma huku.
Nakwambia kazi yangu iko sawa sawa.
Wako na nguruwe.
Ndiposa nimerudi term 1, niko term 2.
Unaenda ya tatu sasa.
Sasa naelekea tatu.
Sasa watengeneze.
Na ndiposa tunasema kama uko kadi tunasema.
Naona mwenye anaishi huku msichana ni yatima. Sasa unaona hii nyumba inafaa kutengenezwa hapo vizuri. Yaani tengeneze kama umemsaidia. Sasa ana maji na unaona kuna ng'ombe hapo hivyo.
Tunatengeneza kazi. Nafikiri hii mwezi ingine inakuja, utakuja kushuhudia hapa.
Na ile wasaidia. Unaona hii uliwekea.
Hii nilinunua nikawaletea sababu niliona ukosefu. Wakati hakukuwa na maji ya mfereji.
Sasa juu ulijitolea kumsaidia.
Sasa nikawanunulia hii.
Unaona hii ni ya maji ya mvua sasa hii. So unafaa kuconnect ile maji ya pipe, Ingia hapa ndani.
Hii ni ya maji ya mvua.
Na make sure umeangalia pipe yao, unasikia pipe yao ilivunjwa pale kwa barabara. Na lakini wengine walirudishiwa. Sasa sijui mbona ipoma haijarudishiwa.
Ni vile tu hawakuwa wamenitangazia ati kuna ukosefu sababu si unaona niliacha maji.
Lakini kuanga na ama unipe kazi nikuwe mtu
Hawako waliambia kuna ukosefu. Wakati mwingine OCS unanitia nyama tunakula nini?
Tutakula nyama. Wacha unaona tukinyorosha hii kazi vizuri.
Kazi iko sawa sawa.
Lazima tuitane tukule nyama.
Ukizunguka hii kijiji yote wanasema sio mtu mwingine ni mimi.
Kabisa. Na sasa mngelia kuhusu nyama. Hii mambo ya nguruwe vile uliwaletea. Uliwatafutia pia soko juu. Ndio isikuwe na nyama ya nguruwe imejaa kwa soko.
Na hakuna mtu ananunua. Lazima watafutie soko vizuri.
Soko ya nguruwe ni hot cake.
Eh. Okay.
Soko ya nguruwe ni hot cake.
Ah. Huku hata nimejifunza kula nguruwe na sikuwa nakula.
Ukitangaza tu kidogo unakula nguruwe unauza.
Eh.
Utakuta watu hapa asubuhi wakikupigia hodi.
Nafanya hebu tuzunguke nyumba tuangalie kama hapa iko sawa. Si unaona mahali nafaa kupigwa nini vizuri hiyo hapo, kujazwa hizo mashimo, plaster. Nikwambia yeah, sitaki ndio nikuite next time naona kama nakuitia mambo ingine, lakini leo ni mambo ya development.
Penye usio unaniletea tu hiyo ndio kazi yangu yenye nimechaguliwa kufanya.
Hiyo ndio inanifurahisha pia na mimi.
Na ndio ilifanya nirudi tabu ya pili.
Ndio wanakutrust, wanakuaminia kabisa.
Kabisa.
Hawa wanakuaminia.
Kama hawangeniamini hawangesingerudi tabu ya pili.
Eh? Hawa wanakuaminia inaonekana.
Na ukizunguka hii kijiji yote unasikia sio mwingine ni mimi.
Eh. Sasa unaona sasa kitu inanishangaza, wewe unavaa mask na unajua hii ilikuwa hii ni mambo nzuri. Hii hata ni yani inakuongezea points. Hii ni kumarket kazi yako. Tena lakini unafaa
Kabisa. Isipokuwa watu wachache wachache tu hivi unasikia wanasema ati sijui nini nini. Lakini hiyo maneno yote mimi nitajua vile itaisha. Sababu mimi nataka kufanyia watu kazi.
Hiyo ni ile walikuchagua uende ukafanye.
Kenye walinichagua nifanye kazi. Kenye walinichagua nifanye kazi. Sio kitu kingine.
Nao ndio makura wako wasalimie.
Habari zenu? Wacha niwasalimie. Jambo. Najua sasa habari yako? Uko tu.
Mheshimiwa, pia unafaa kuangalia hii side eh. Kuja
Hii side
hapa inapomoka, unaona pale hivyo. Pale hata nyoka nyoka hata.
hata kuna lori ya mawe nilikuwa nafikiria sijui ipelekwe pahali pengine, lakini naona italetwa hapa sababu haijaenda.
Na inaonekana huku ni kama usaidizi wako hujafika. Umewasaidia?
Sana sana sana.
Ukiona hii area ni kama hii boma ndio iko chini tu. Ukiona umewahi waletea usaidizi hata.
Si nimekwambia hiyo tanki ni mimi niliwaletea. Hii sasa nataka niunganishe hapa. Hii maji niwaunganishe nguruwe, mambo ya nguruwe.
Okay.
Pande hii nichimbe choo pale, wachimbe na hapa kujengwe nini nyumba za kuku.
So unafaa kuwatengenezea, unafaa kukumbushwa like mimi nimekuja, nimekukumbusha, nimekutembea.
Unajua niko na mambo mingi.
Naelewa you are very busy.
Hii ward yote ni mimi wanategemea.
Okay.
Sasa lazima nipange mambo one by one.
One by one.
Niliposa kazi iendelee.
Exactly. Na huyu msichana wako anafaa kurudi shule. Hiyo that's the wish.
Huyu
Tumeongea naye anasema anafaa kuwa anarudi shule, sijui kuna aliwahi wacha shule hapo nyuma, hapo mbeleni aliwacha shule.
msichana ni kama alishikwa na stress.
Stress
Sababu mama yake alituacha sasa, akaachwa peke yake.
ile mamake alituacha.
Sasa ni kama ako na stress, depression. Sasa
Na watu kama mnapanga kusaidia aje, ukipatana na mtu mwenye ako kwa hiyo hali, mko na mipango gani kuwasaidia watu
niko na mpango. Niko na mpango wa kupeleka yeye hospitali. Mposa sasa aende tujue sasa vile tutamsaidia.
aangaliwe?
Sababu unajua kitu kama depression ni kitu unapatiwa,
By the ni ngumu sana kudeal nacho. Naweza mletea shida by the kama uko sure kuna hiyo depression, you have to take action, eh?
unaona vile
Ndio aende ati aangaliwe. Unajua, aangaliwe vizuri.
unaona sasa vile hivi sasa hata nafikiria kukikua mzuri akili itaenda ikirudi, sababu unajua shida yenye iko ni mingi.
Ya, mashida ni mingi,
Mtu akianza kufikiria kufikiria kufikiria, stress ndio inakuja, depression ndio inakuja, ako peke yake, si unaona?
mtu kupoteza mamake.
Sasa lazima mambo iwe.
Amesema at least kuna mtoto, amesema kuna mtoto wa kijana. Hata alikuwa nimwambia niite, akasema ameenda kucheza na wengine pale chini.
Na mtoto?
Kuna mtoto wa kijana. So namjua amesema kuna uliripotiwa kuna depression. Inaweza kuwa nini ilimpelekea apart from amesema mamake aliaga. Nini inaweza kuwa ilipelekea hadi akakuwa na hiyo depression? Unajua kitambo mtu apate depression ni amepitia mambo mengi.
Unajua sasa ako peke yake, tuseme ameachwa, hajui mbele wala nyuma, sababu alikuwa anategemea mamake, si unaona?
Mamake.
Sasa nianze, ni kama kuanza safari.
Na now that kama akiwa ready aende shule, unaweza you can chip in hiyo mso Shule ataenda tu ni day school of course, ajua kuna mtoto. So sio hata hiyo ni kitu naweza jitolea usimamie useme nalipa yote.
Kwa nini nisitolee? Kwa nini nisifanye hivyo?
Eh. Na actually aliachia form 2 eh?
Aliachia form.
Aliachia form 2. Form 2 term 2 alisema hivyo. So ni kama ataanza tu na form 2 bado.
Pesa ziko za kusaidia watu kama hawa.
Eh. Sasa mnafaa unajua kitu unafaa kufanya? Ukuwe na watu wako wa kwa ground, wachukue majina ya watu kama hao. Sasa hata yani ungekuwa kwa list yako kwa ofisi sasa asaidie.
Kuna wazee wa hii kijiji niliwachagua, lakini wanafeli.
But ni kama na feel
Nitatoa niweke wengine sababu kama wanafeli.
ni kama na feel kama hawafanyi kazi yao hii mlango hivi.
Ni kama wanafeli.
Eh?
Sasa nitawabadilisha nilete mwingine sababu hawaniambii mambo yote.
Na feel so naona sana mimi nimekuja yeah.
Najua siwezi zunguka kwa hivyo basi wote nikiingia moja kwa moja lazima nitume watu waniambie mambo ground penye iko.
Lakini ile siku mnaomba kura, mnafanyanga house to house, house to house, tunaingia nyumba kwa nyumba. Lakini ni ukweli tamama mtu akiingia kwa ofisi anasahau.
Hatusahau. Ni vile mambo inakuwa mingi. Ninakwambia sina kama ungepitia hii barabara, si umeona vile imejengwa?
Mashughuli ni mingi. Nimeona mahali imewekwa maculverts imejengwa.
Kasi kwa mpango. Tukitoka kwa hii barabara tunaenda kwa ingine, tunaenda kwa kasi ingine. Hatuwezi fanya ati kasi yote pap.
Na isikuwe barabara mmetengeneza juu sasa ni yani ile last minute tunatengeneza sasa hii ndio watu wakumbuke ulikuwa.
Ni pahali pesa imepatikana. Sasa unajua tunatumia budget.
Mnaenda na budget actually, yeah, mnakaidiwa na budget eh?
Tunaenda na budget.
Yeah, hapo nakubaliana na wewe.
Tukienda na budget, pesa ikipatikana tunajenga hii, ikipatikana hiyo ingine tunajenga hapa, hivyo hivyo hivyo. Budget ni mambo yote.
Nikuulize mheshimiwa, hii leo tulikuwa kwa yani inaitwa development eh? Kutembea. Sasa tena nimevaa mask. Yaani unanishuku kama naweza niko na mambo fulani nataka kuexpose ama nini nini.
Unajua hii kazi tulianza kitambo bwana OCS.
Naelewa.
Na tunajua nini?
Naelewa. Unajua wewe nakuaminia kwa kazi. Unajua hivyo nakuaminia kabisa. Na uzuri ile ukiambiwa unasikia. Kitu nakupenda nikikuita unasikia. So ni kama wewe unasikiza ground vizuri.
Ground mambo iko sawa sawa, hata naisikiza mzuri.
Okay. Sawa sawa.
Sinaona yule msichana akuwa na kichwa mzuri.
Yeah. But nimeongea naye nikamwona hakuwa na kichwa mzuri.
Akuwa na kichwa mzuri. Sasa sababu hana kichwa mzuri, nataka nifanye kazi, nipange vile nitapanga, sababu hata nasikia huwa anapiga duru huku usiku. Unaona? Nipange vile nitafanya nini, apelekwe kule Mathari.
Okay. Angaliwe.
Naangaliwe hiyo ni nini mbaya.
But nimejaribu kuongea naye and si kudetect anything na, yani like anajieleza vizuri. Sasa nataka kuniambia ni kitu inakuja iki nini tu. Sasa hii amenifungulia mlango vizuri. She's normal.
Ukiangalia kama watu wakati mwingine ni kama anakuwa sawa, lakini wakati mwingine ni kama tena
But you know, okay.
sijui nasikia sijui mawingu, sijui kwa mawingu, sinaona kama sasa hivi kuna mawingu.
You know in my field, in my field of work, No, wacha nikuelezee kitu mheshimiwa, eh. Unajua pia kwa hii kazi yetu tunadeal na watu wote, eh? Peter huyo mwenye ana akili yake, akili ni si timamu vizuri, ule mwenye yani tunadeal naona I can detect. Naona kama mtu ako na hiyo signs. Mi kwanza wana detect, najua vizuri. Najua tu huyo mtu huyu akili yake si nzuri. Ndio maana tukimarest mtu, for example tunaangalia vizuri and then unaangalia vizuri huyo mtu, eh? Una examine huyo mtu and then kabla hata daktari haja confirm unamjua huyo mtu akili yake si nzuri. Lakini for the lady she's so much sober, she's very sober. Tumeongea naye hata vile unasema hiyo kupelekwa rehab, hiyo kupelekwa wapi, imagine she's okay.
Bwana OCS, unajua hujui hii area kama mimi vile najua. Hii area na mimi naijua kuliko wewe venye unaijua. Sababu hii ni area yangu ya kazi. Na ndiposa nakwambia kila pahali tunafanya kazi.
And
Hii mama na hii area naijua kuliko wewe vile unajua.
let me ask you, umesema the lady is not si sober. So, anaweza kuwa anakujua ama hata jui ni MCA.
Unajua sasa kulingana na venye Kichwa yake iko. Sijui kama
Wacha, let me do this, eh. Juu nataka tumsaidie kabla hii nyumba utatengeneza hapo hivyo kusipa. Nataka tu ajue kwanza wewe ni nani, kama bado nakumbuka pia mimi ni nani.
Atakumbuka
Tufanyie wote, tufanyie mtihani, wewe uko hapa na mimi niko hapa, tujue vizuri.
hata nini kweli?
Mary, kuja kidogo. Tuangalie pamoja.
Hata ukiona vile ana behave si unaona?
Mary. Unamjua huyu? Unajua huyu mgeni wetu?
Si unaona? Ninakwambia hii area mimi naijua kuliko venye unajua.
Why all of a sudden, eh?
Nikikwambia ni mgonjwa kichwa, wewe unaona kama ni kudanganya nadanganya.
Let me tell you, according to my experience, eh? Hiyo si eti mtu kwa ugonjwa. Inaonekana kuna kasira fulani.
Ati hasira?
Inaonekana kuna kasira fulani. Like na wewe unamjua, huyu ulimjua lini? Ulimjua lini kichwa yake imenini? Ulimjua when?
Unajua ninakwambia mambo ya ground. Najua na sababu kuna watu wananiletea report kuliko huku ground. Si unaona?
Na si kama umejua kitabu, si ungejua hiyo siku ungechukua hatua fulani kama ni kumsaidia, kama hajakuwa mwenda wazimu fully, kama umesema akili yake na kama anapoteza.
Sisi wale watu tunafanya kazi kwa serikali, mimi kama MCA.
Eh? Kuna ile, unaona kama ni kesi yake, kama uliona anaanza kupoteza akili, eh? So kama anaanza kupoteza fahamu, eh? Unachukua ile emergency. Unajua kuna ile ungechukulia kama ni emergency, unge treat kama emergency and then atibiwe haraka. Sasa yeye angekuwa amepona sasa. According to me, yeah.
Kazi yetu ya serikali haifanyi hivyo watu wanafikiria. Na ndiposa nimekuambia kila kitu ni budget.
Kuna ile kitu haifai kwenda through budget.
Si unaona?
Emergency.
Sasa
Sasa hii nyumba ikichomeka hapa haiwezi semekana, gari haiwezi guruma ya maji juu ya budget.
watu kama hawa lazima upeleke hiyo maneno kwa bunge ndiposa pesa itoke. Pesa emergency haikuwagi na nini? Haikuwagi na MCA. Na kuwaga tu kwa account.
Okay, Mary.
Si unaona venye nakwambia?
Unajua MCA?
Eh? Si unaona? Bwana usiwezi mimi nakwambia na sio hii area naijua kuliko vile unajua.
Can you talk? Ongea ndio usaidike. Unajua sasa ukinyamaza hivi ataona kama kuna kitu namwekelea.
Eh?
Nataka uache kwanza hasira. Sawa? Utulie. I know you are going through a lot sasa na ulipitia. So I want you to cooperate na utulie vile unaona vile ulikuwa umetulia na kuaminia. Hebu nini unajua ataona kama unamwekelea. Na venye tumetoka na ataniambia kama namwekelea.
Bwana usiwezi uharakishe sababu umenitoa kwa kasi.
Nimeshinda akiniambia namwekelea mambo ya siasa. So nataka uongee mbele yake, ajue unaona sasa anakuwekelea tu mimi ni mwenda wazimu. So umesikia? Sema nataka upelekwe Mathare, sijui upelekwe rehab, upelekwe hapa. Unamjua?
Bwana usiwezi uharakishe sababu umenitoa kwa kasi.
Sitachukua muda wako kabisa, I promise.
Kuna magari inafanya kazi huko na inataka iletewe mafuta.
Sitachukua muda wako kabisa. Hata sitamaliza dakika 10. Unamjua? Huyu ni nani?
Hawezi nijua.
Nasema mjui. Huyu ni nani?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.